Leo tutakuwa tunafikia angalau nusu ya ama kisa cha Yesu cha kwenda Yerusalemu. Na Bwana akitujalia kuanzia kesho tutakuwa tunatoka Yerusalemu. Na Mungu wetu ameona vema tuweze kujifunza ukweli huu. Na kitu kingine ambacho ni vizuri tukaweza kukifahamu. Unajua, mada hii nitakwenda kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kama utafuatilia vizuri, zimejengwa katika fundisho la kwanza la kanisa ambalo ndio fundisho la kwanza la Biblia linalozungumzia kuhusu Mungu, maandiko matakatifu, Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na ili ujue yote yale, ndio maana utaona neno la Mungu lilivyo, ama ni upanga wa Roho. Alafu jioni ya leo tutakuja kuona na hata mchana huu kwa nini ili ukweli wa Roho Mtakatifu ndio unaofanya hayo mengine yote ambayo anashika upanga, alafu ameshika neno, alafu yeye ndio unaona maandiko matakatifu ni moja katika orodha kwenye hili fundisho, alafu Roho Mtakatifu inakuwa namba 5 na moja na namba 5 kwa maana ya fundisho hili la uungu linalohusu uungu. Bila Roho Mtakatifu hatutajua neno la Mungu ni nini, na bila maandiko matakatifu hakuna atakayejua Mungu ni nani. Kwa hivyo, na bila kujua Mungu ni nani, hakuna kitu kinaitwa nitakwenda. Hakipo. Hakipo kabisa. Kwa hivyo ni wakaribisheni kama ambavyo viongozi wetu wamekuwa wakitutia moyo kujongea mbele za Bwana na kuwatia moyo wenzetu na waweze kuja, kwa sababu mikutano hii na thimu ya mwaka huu inatutaka kwa hakika kukagua kwa dhati kuhusu Mungu ni nani na utume wetu hasa ni upi. Utume wetu ni upi? Kwa hiyo tunapoingia ile ni tunapotoka sasa, utume wetu ni nini hasa kama kanisa ambayo ndio stiari yake inaelezwa pale. Ni nini hasa katika habari hizo? Kwaya rasmi. Naona sasa wameanza kuwa rasmi kweli kweli. Bwana wabariki. Na ujumbe unaotuambia tutoke Babeli, ambayo ni lugha ya Biblia katika kitabu cha Ufunuo. Machafu ya dunia, tamaa za dunia, kiburi cha uzima, kutoka katika hila yule mwovu na turudi kwenye usafi wa Kristo. Imeitwa Babeli. Biblia inaeleza zaidi. Kwa hiyo ni wito unaoturejelea kwa ukweli ya uhalisia wa dunia na ilivyochafuka katika mafundisho, na sasa tunaitwa. Tumekuwa tunajifunza jana wito wa Roho Mtakatifu sehemu ya kwanza na ya pili, na leo tunalo somo maalum kabisa la pekee. Mungu atujalie, ni utume maalum wa Roho Mtakatifu. Sehemu ya kwanza, utume maalum wa Roho Mtakatifu. Baada ya hili somo ndiposa tunaweza kuanza na ajenda nitakwenda. Kwa hivyo baada ya siku ya leo ndipo tunaweza kusema nitakwenda kuanzia kesho. Huu utume ni maalum kabisa. Utume maalum wa Roho Mtakatifu. Utangulizi wake unatupitisha kwenye mafungu manne. Utangulizi wake unaotaka tujifunze kwa kina Kwa hakika anao utume maalum. Lakini kama ambavyo nilisema jana, leo ndiko tunaingia fungu lililobeba mada ya mikutano ya makambi mwaka huu ambayo ni Matendo 1 mstari wa 8. Leo ndipo tunaingia hapo sasa, na ni hili baada ya hili fungu ndipo akachukuliwa kutoka kwao akarejea mbinguni. Kwa hivyo hebu tena turudi sasa, maana ndipo hasa kwa hakika ili fungu la Matendo sura ile ya kwanza mstari wa 8. Fungu hili kama wasingelifuata utaratibu wa wakati ule wa kuipa majina ya vitabu, wasingeita Matendo ya Mitume, wangeita Matendo ya Roho Mtakatifu. Lakini ndio maana baadhi ya watu wanaojadili wanasema kitabu cha Matendo kisingepaswa kuitwa kitabu cha Matendo ya Mitume kwa sababu ukweli hakihusu mitume, hakihusu mitume kabisa, ila kinahusu Roho Mtakatifu ambao ni ukweli kabisa. Lakini pia wanaeleza kwa nini hakihusu mitume. Hakihusu mitume kwa sababu kwa hakika ni mitume wawili tu ndio wamechukua sehemu kubwa. Ile mwanzoni mwa sura ya kwanza mpaka ya 12 ni Mtume Petro. Na kwa uchache wengine wanatajwa hapo kwa uchache, mashemasi nao wanatajwa kwa uchache, lakini utaona Petro mwanzoni akiwa na Yohana, alafu unamwona anasogea ile sura ya 3 na anakutana na utaona Petro sura ya 2 anatoa hotuba. Utaona Petro sura ya kwanza kanisa kwa mara ya kwanza linafanya uchaguzi, utamwona Petro. Utaingia sura ya 3, utaona pili, unaona Petro anatoa hotuba. Unaingia sura ya 3 akiwa na Yohana, utamwona Petro akielezea juu ya kiwete alichofanyika. Sura ya 4 unamwona anatembea Petro. Sura ya 5 Petro kwa Anania na Safira. Sura ya 6 ndipo unaona tena habari ya mashemasi wanachaguliwa. Sura ya 7 kifo cha Stefano, shemasi miongoni mwao. Sura ya 8 ndipo unaona introduction ya Sauli ambaye ameitwa na Bwana. Sura ya 9, sura ya 10 Petro tena, sura ya 11, ya 12. Unaona hizo sura za mwanzo ni Petro. Kwa hiyo anasema ni mitume wengine wako kama kimya vile. Halafu kuanzia sura ya 13, kuanzia Antioch, Paulo akiwa na Barnaba, na wanatajwa kwa mara ya kwanza Barnaba na Paulo, lakini baadaye utaona inabadilika lugha ya Roho Mtakatifu, Paulo na Barnaba, Paulo na Sila. Kwa hiyo kuanzia hapo mpaka sura ya 28 ya Matendo ni habari za Paulo. Kwa hiyo wanasema kama ingelikuwa ni mitume basi tungeliona mitume wote, wakina Andrea, wakina Tomaso, kina Mathayo, wakina nani. Kwa hiyo wanasema hayawezi kuchukua title hiyo, lakini kwa sababu ya kanuni ya utoaji wa jina la kitabu wakati ule ikalazimika kiitwe Matendo. Lakini ukweli hili fungu la 8 la Matendo sura ya kwanza ndio pia ukweli unaofuata wa pili ni huu, kwamba ndio fungu linalogawa, ndio linalosambaa na kitabu kizima cha Matendo. Kuanzia Yerusalemu unaiona inatembea sura ile ya kwanza mpaka wa 7, kanisa liko Yerusalemu, bakini Yerusalemu. Halafu kuanzia sura ile ya 8 mpaka sura ya 12 unaona Uyahudi na Samaria. Halafu kuanzia sura ya 13 mpaka 28 mwisho wa nchi. Kwa hiyo unaona hilo fungu linavyogawa kitabu cha Matendo, sura kwa sura, sura kwa sura. Ndio maana ukiulizwa tu fungu lililo na uzito ambalo kwa hakika linatambulisha na linabeba kitabu cha Matendo ni sura ya kwanza mstari wa 8. Na ukweli ni huu, ndio neno la mwisho lenye msisitizo alilolisema Yesu, kisha akaondoka. Sasa tunaingia hapo, na Mungu atujalie sote. Tunahitaji maombi kabisa ya hilo fungu. Tunahitaji kuelewa wote kwa pamoja kwa nini Roho Mtakatifu. Unaposoma katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6, Yesu alitamka maneno haya: mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba asipopita kwake.
uzima, ila kwa njia
Sikiliza vizuri hapa. Yeye ndiye anayetupeleka kwa Baba. Ndio kauli anayoeleza. Yaani mtu hawezi fika kwa Baba mpaka mimi nimpeleke, nimtambulishe, nimwambie huyu ndiye Baba. Bila yeye huwezi pita wala huwezi mjua. Ndio maana Tomaso aliposema tuonyeshe Baba, akamwambia yani ukiniona mimi umemuona Baba. Huyo bila Yesu hakuna kumuona Baba. Hii ni kauli inayoanzisha katika somo la leo. Lakini fungu jingine ambalo tunahitaji kuweka katika uelewa wetu kwa pamoja juu ya jambo hili, habari za kwa sababu mtapokea nguvu akishakuja Roho Mtakatifu. Tunahangaika sana leo juu ya Roho Mtakatifu kwa sababu fungu hasa aliko kwenye uzito wa nguvu, ila liko kwenye uzito wa Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye anayetoa nguvu. Halafu ile ndipo wametume wafanye walichopaswa kufanya. Kwa hivyo kabla hawajatoa, before giving they must receive. Na sasa kabla hawajatoa kwa watu wapokee kwanza. Sasa ikiwa ndivyo, wanapokea nani? Akishawajilia Roho Mtakatifu, na ndipo nguvu ionekane kwao na wawe mashahidi. Kwa hivyo Roho Mtakatifu hasa, bila Yesu hakuna atakayemwona Baba, hakuna atakaye kwenda kwa Baba. Hiyo ni kauli ya Yesu mwenyewe. Lakini hebu soma Wakorinto ya kwanza sura ya 12 na ule mstari wa 3. Hebu soma hilo fungu hapo anachoelezea hapo Paulo kwa Wakorinto. Wakorinto ya kwanza 12 na mstari wa 3. Hebu soma.
Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu.
Anatuarifu nini? Hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu. Anenaye nini?
Kusema Yesu amelaaniwa.
Kusemaje? Mtu anayesema Yesu amelaaniwa, Paulo anaandika hivi, ni ushahidi hana Roho wa Mungu. Sikiliza vizuri. Mtu yeyote aliye na Roho wa Mungu hawezi kusema hivyo kwamba Yesu amelaaniwa. Sikiliza bii yake.
Wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Kusemaje? Aha. Yaani ni Roho Mtakatifu anayesaidia kila mwanadamu aseme Yesu ni Bwana. Asemeje msomaji?
Yesu ni Bwana.
Asemeje kanisa? Hakuna mwanadamu chini ya jua atakayejua Yesu ni nani isipokuwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndio maana tunahangaika na tunaposikia Roho Mtakatifu ni nani. Yesu amesema hivi, yani ni Yesu Kristo ndiye anayetusaidia, anayetuonesha, anayetupeleka kwa Baba. Sasa sikiliza hapo. Biblia inasema Yesu kwa kuwa ndiye anayenipeleka kwa Baba, ananitambulisha kwa Baba. Sasa huyu anayenitambulisha kwa Baba, Biblia inasema ili Yesu afahamike kwangu, ili anitambulishe kwa Baba, Biblia inasema ni mpaka Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa Roho Mtakatifu ndiye anayetueleza Yesu ni Bwana.
Amen.
Na tutakuja kuona vizuri habari hizi. Na ndio maana watu wengi wanaposikia wanasema Roho Mtakatifu hawezi kuwa Mungu, ni nafsi tu ya uungu. Hawajajua, kwa sababu ukishabofya kwa Roho Mtakatifu na ukasema sio Mungu, maana yake mtu anajiandaa kuwa mpagani 100%. Hataweza kumjua Yesu. Na ngoja niwaambie kitu cha pekee. Wote wanaosema Roho Mtakatifu sio Mungu wanaishia kusema Yesu sio Mungu. Muwasikilize. Siku zote wanaishia Yesu sio Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anayeweza kusema tu Yesu ni Bwana lazima awe na nani?
Roho Mtakatifu.
Awe na Roho Mtakatifu. Kama hakuna Roho Mtakatifu hawezi sema Yesu ni Bwana. Na leo habari ya kukosoa, watu wamekuja wanakosoa neno la Bwana leo, eti wamesoma theolojia, eti wamesoma sijui maandiko, eti wamesoma nukuu za Ellen G. White, na wanazitafsiri wanavyoona wenyewe, na watu wanafikiri wana chakula, kumbe wanapumba. Kwa hiyo naona kwenye mitandao ya kijamii, oh, Roho Mtakatifu ni nguvu, maana wanatafsiri, wanasikia Roho Mtakatifu akija watapata nguvu. Kwa hiyo wanaona nguvu wanaposikia Roho wa Mungu, wanaposikia Roho wa Yesu, wanaposikia, yani wanamuona ni impersonal, not person. Wanaona sio nafsi, wanaona ni nguvu tu fulani. Hakuna awezaye kusema Yesu ni Bwana isipokuwa Roho Mtakatifu yuko naye. Na ndio maana unaposikia mtu yeyote anasema Yesu amelaaniwa, ni kwa sababu hana Roho Mtakatifu. Yeyote anayesema Yesu sio Mungu ni kwa sababu hana Roho Mtakatifu. Mchana huu wa leo tunaenda kupitia namna Biblia inavyoeleza juu ya ukweli huu, mpaka tujue kwa nini Yesu anamalizia akitaja Roho Mtakatifu, ndipo anapaa. Yaani ile mwangwi, the echo, ule mwangwi ulioachwa masikioni mwa 120 ni habari za Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini msitizo huo? Kwa nini asituache neno lolote lile? Anatuacha. Kama ambavyo Agano la Kale linasema angalia siku zinakuja. Yaani Agano la Kale inamalizika na ujumbe nisije nikaipiga dunia kwa laana. Ujumbe wa Malaki wenye maana nitageuza mioyo ya wazazi na mioyo ya watoto iwaelekee. Ninawaondekeshea nabii Elia. Elia atakuja tena. Na hiyo Agano la Kale inaishia na nabii Elia, na halafu anashika kasi kwa Yohana Mbatizaji, na halafu angalie huyo Elia na utume wao ni ujumbe wa revival and reformation na chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Yaani unajua Agano la Kale na Agano Jipya, kama lilivyomalizika Agano la Kale ndivyo linavyoanzishwa kanisa. Mtapokea nguvu akisha kuja Roho Mtakatifu. Sasa hii ni nini hii? Ikiwa Roho Mtakatifu huyu ndiye anayenisaidia kusema Yesu ni Bwana, na ndiye anayeniambia Yesu ni Mungu, na tutamsikiliza. Na yeyote anayekanusha ni kwa sababu hana Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hakuna kumjua Baba, hakuna kumjua Mwana. Nenda Wagalatia sura ya 4 na mstari wa 6, fungu la 3 linaoanzisha linaendeleza kwenye utangulizi. Hii yote ni kujua tu kwamba hivi Roho Mtakatifu hasa ni nani tunaposema utume maalum wa Roho Mtakatifu. Usikilize, kwa sababu ni yeye pekee anayefanya Yesu aitwe Bwana. Ndio maana somo linasema utume maalum. Bila yeye hawezi itwa Bwana, ataitwa amelaaniwa. Tasema Yesu amelaaniwa. Lakini sikiliza Wagalatia 4 mstari wa 6.
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
Kwa kuwa sisi tumekuwa watoto wake,
Mungu alimtuma Roho na mwanawe mioyoni mwenu.
Alimtuma nani?
Roho na mwanawe.
Halafu na nani?
Na mwanawe.
Wapi?
Mioyoni mwetu.
Aha, sikiliza sasa.
Aliaye Aba,
Hana Elia Aba.
Yaani Baba.
Hey, Baba. Nani analia Aba?
Roho Mtakatifu na mwanawe.
Roho Mtakatifu. Naomba usikize vizuri anachoeleza. Yaani anachosema Paulo katika maana ile neno alilotumia lile, analoeleza Paulo ni hivi ya kwamba ni katika Roho Mtakatifu pia watu watajua yuko Baba. Kwa hiyo ana mission, peculiar mission, unique mission. Ana ujumbe maalum. Moja, ndiye atakayetuambia Yesu ni Bwana. Mbili, ndiye atakayesema yuko Baba. Na Roho Mtakatifu.
Maana yake mimi siwezi kuintroduce Baba wala Mwana, ila anayefanya introduction hiyo, anayetamka yuko Baba na yuko Yesu Kristo ni Roho nani?
Takatifu.
Takatifu. Utume maalum wa Roho Mtakatifu. Sisi wakati tuna meja kwenye minor, tuna minor kwenye meja, tunarukaruka na karama za Roho. Wakati utume wa Roho Mtakatifu very unique, sio habari hasa ya karama za Roho. Wala kwenye meja ile utume wake maalum ni kuhakikisha ulimwengu wanajua Yesu ni Bwana na kuna Baba. Melala eh? Sundagera mole. Habari za mchana.
Njema.
Mnateka ama mmetekewa? Ila ukimya huo unanisumbua. Hilo ni fungu la tatu linaloelezea utume maalum wa Roho Mtakatifu. Na huo utume ni kuhakikisha Baba na Mwana wanafahamika kwa mwanadamu. Tume maalum kabisa. Ndio ajenda ya yeye kuja. Huo utume wake ni maalum sana. Na kwa sababu ni utume maalum, fungua Mathayo 12 mstari wa 31 na 32. Uone hili ni fungu la 4 ambalo linaelezea utangulizi wa somo la leo, ambalo kwa hakika ndio nyetu unaotambulisha moja kwa moja somo la leo, ndio umaalumu wake wenyewe. Mafungu manne yanayoeleza umaalumu wake mwenyewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana ajenda ya kueleza uungu ni nini. Ndio ajenda yake kubwa sana kwa mwanadamu. Katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 31 na 32, msomaji.
Kwa sababu hiyo nawaambia,
Hiyo ni kauli ya Yesu mwenyewe. Nawaambia nini?
kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu.
Kila dhambi na kila kufuru, kufuru maana yake tukana Mungu, watasamehewa nani?
Wanadamu.
Wanadamu watasamehewa.
Ila kwa kumkufuru Roho,
Kwa kumkufuru Roho
hawatasamehewa.
Hakuna msamaha.
Naye mtu yoyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu,
Na yoyote atakayenena neno lolote dhidi ya Yesu Atasamehewa.
atasamehewa. Bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu,
Lakini ukinena ovyo juu ya Roho Mtakatifu
hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa,
hapa hakuna msamaha,
wala katika ule ujao.
Maana yake ni kupotea milele. Utume wake sio wa kawaida, kwa sababu yeyote anaye go contrary, blaspheming the Holy Spirit, anayemkufuru Roho Mtakatifu, anayenena. Nasikilizeni ndugu zangu, wako watu wengi ukisikia leo mpaka unaogopa, wanaoeleza Roho Mtakatifu sio Mungu ni nguvu, unaogopa kwa sababu wanaenda kukanyaga waya yenye moto. Yesu alionya yeyote atakaye nena neno lolote kwa dhidi ya Yesu Kristo atasamehewa. Tutakuja kuiona hiyo jioni maana yake ni nini. Je, ameturuhusu ya kwamba tunene dhidi ya Yesu Kristo? Tutakuja kuiona. Lakini anachotoa tahadhari ni hivi: Roho Mtakatifu akinenewa vibaya, hatari yake ni hii, atapotea huyo mwanadamu, hatasamehewa. Hatasamehewa. Sasa swali linabaki, hivi ananenewaje vibaya? Hiyo iache pending kwanza, sio mchana wa leo. Ananenewaje vibaya Roho Mtakatifu? Ila chukua neno hili ya kwamba Roho Mtakatifu hahitaji mzaa. Misheni yake ni utume maalum.
Amen.
Wakati wa malaika wawili wako katika nyumba ya Lutu siku ile, wamepiga upofu wale wanaume vijana na wazee, halafu wakasema katoe taarifa kwa watu kwamba kesho hakutapambazuka Sodoma. Yule mzee akaenda, mtoto wake, binti zake waliokuwa wameshaolewa, wakwe zake, Marafiki zake. Lugha ni ngumu sana, inasemwa alikuja na taarifa ni hii, kama alikuwa akicheza kwao. Walimuona kama amekuwa amecomplicate mambo, hawakumuelewa. Alirudi amepoa sana, lakini kauli yao ikiwa ni hii: chukua, jiondoe, hali haitakuwa salama kwa mji huu, ondoka. Na Biblia inasema akakawia kawia. Kwa naifuatilia hiyo neno alivyokawia kawia, yani anapata shida kuacha uzao wake, kuacha marafiki zake, yani malaika wale wametulia kabisa, mara jikoni, mara sebuleni, mara chumbani, mara sijui ashike hiki, yani ni kama wamekuwa nervous. Na nilipokuwa nafuatilia kwamba ingawa Biblia inataja Petro anamtaja Lutu yu mwenye haki aliyeumia kwa dhambi za watu wa Sodoma, lakini saa ya kuokolewa ilipofika akakawia kawia. Na Biblia inasema kwa namna Mungu alivyomhurumia akashika mkono wake na mkono wa mke wake, malaika wa kwanza. Mwingine akashika mkono wa binti yake na mkono wa binti yake. Biblia inasema wakawatoa. Na ile lugha wakawatoa, kama tungekuwa ni lugha ya kikompyuta, they were dragged, waliwaburuza. Ni kama umeshika mbuzi kwa kamba unampeleka malishoni, anaweka vigingi. Yani malaika waliwatoa, lakini mioyo yao haikuwa tayari kutoka. Ni kwa vile walishikwa wakawatoa kinyume na utashi wao na uhiari wao. Na walipowafikisha pale getini, ambako jioni ile Lutu aliwahurumia akisema twendeni kwangu, nchi hii ni mbaya, wakakataa, akawasihi, mwisho akawapeleka kwake. Walipowafikisha pale getini, wakawaachia mikono, na wao wakafanya about turn, wakarudi ndani ya Sodoma na Gomora. Hapa kwenye geti ndipo walimkuta Yesu Kristo. Sikiliza vizuri hapa. Na kauli yake ilikuwa ni hii: hapa marufuku kusimama, hapa marufuku kusitasita, usikawie mlimani. Halafu akatamka neno la ajabu, akasema jiponye nafsi yako. Hayo maneno aliyatoa Yesu getini wakati malaika wamerudi. Hatutashikwa sana, ila tutabakizwa getini. Mbingu zinaweza zitushike, ziburuze, zitembee na sisi, lakini hazitaenda zaidi ya getini. Zitatuacha getini, kitakachobaki ni neno la Yesu. Una maamuzi ya kurudi ama ya kujiponya nafsi. Mungu hatatuokoa kwa lazima. Lazima ufanyie kazi kuamini kwako kwamba unakubali ama unarudi. Ile kauli ndio itakayookoa watu wengi leo na kesho na miaka hii, wakati una move na familia, lakini jiponye nafsi yako. Kwa hivyo utume wa Roho Mtakatifu ni wajabu kwamba anapotukanwa, anapokataliwa, anapodharauliwa, tunabaki bila msamaha, na hapa duniani na hata katika mbingu mpya na nchi mpya. Maana yake tunapoteza wokovu. Ndio maana ameandika Paulo katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 30, msimuhuzunishe Roho ambaye katika yeye mmetiwa muhuri hata siku ya Siku ya ukombozi.
Kombozi.
Yaani ni yeye ambaye ndiye anayeasha watu kwenye uzima wa milele, ndiye anayewaingiza, na ametumia neno anaweka muhuri mpaka siku ya ukombozi. Ndio maana nasema huyo huyo tukipishana naye tumekosa ukombozi. Sio kwamba Yesu hakufa, amekufa msalabani. Sio kwamba Yesu sio njia kweli na uzima, ni njia kweli na uzima. Lakini anayefanya watu waseme Yesu ni Bwana ni huyu na sio mwingine. Hiki ndicho kinachofanya Ulazima wa kujua ni nani huyu. Kama utume wake ni maalum kiasi hiki, yeye ni nani? Ili tuone na yale maneno yanayozungumzwa na adui shetani ya kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu, tuweze kujua kama ni nguvu basi tujue, maana haiwezi kuwa nguvu halafu ikafanya hayo. Na ili ujue Roho Mtakatifu ni nani, lazima ujue Mungu ni nani. Haleluya. Hao wanaonifuatilia, hebu punga mkono pale ulipo. Ili ujue Roho Mtakatifu ni nani, lazima tujue Mungu ni nani. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari wa 4, kisha tutaenda Marko 12 mstari wa 29. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4. Hebu soma hapo.
Torati 6 fungu la 4.
Neno la Mungu linasema, sikia.
Sikiza e Israeli.
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wako ndiye moja.
Mungu wako Bwana ndiye mmoja. Inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
E Israeli, ndiye mmoja. Unajua hayo anaandika ni Musa, ambayo ndiyo kwa hakika katika Israeli ukisema Biblia unataja Torati, yaani Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati. Maana Waisraeli wao wanajua manabii na wale wanaandika vitabu vya ushairi na nini, wanaita ni commentary, wana commentate katika Torati. Na ndio maana utaona kwamba manabii wote waliofuata walikuwa wanatoa wito kuisikia Torati ya Bwana. Maana yake rejea kwenye maandiko ya Musa, rejea kwenye maandiko ya Musa. Ndio maana wao pia wakaona kuanzia Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati, hiyo ndiyo Biblia, na halafu ile ya mitume ya manabii wote wanafafanua Torati ya Musa. Sasa sikiliza anachokieleza. Sikia ewe nani?
Israel,
Bwana Mungu wako ndiye moja.
mmoja.
Na huo ndio ukweli wa manabii, kweli wa Torati na Agano lote la Kale. Mungu wetu ni moja.
Mmoja.
Tuko sawa hapo?
Ndio.
Tuko sawa?
Ndio.
Kitabu cha Marko sura ya 12 na mstari wa 29. Twende Agano Jipya. Licha ya kwamba mafungu yako mengi nitayapunguza, twende kidogo. Tunaangalia Agano la Kale, tunaangalia Agano Jipya, tuone uelewa huyu Mungu ni nani. Marko 12 na mstari ule wa 29.
29 Marko 12 nasema, Yesu akajibu, Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israel, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Nasema akasema, ya kwanza ndiyo hii, sikia e Israeli, ni Bwana mmoja. Yaani huyo ni Yesu, miaka imeenda yote hiyo bado anaeleza, anayetupatia uelewa wa Agano Jipya. Bwana Mungu wetu ndiye ngapi?
Mmoja.
Sasa tunahitaji kuweza kuona huyu ni Bwana Mungu wetu ndiye mmoja. Je, anaposema ndiyo mmoja anamaanisha nini? Biblia itaweka bayana. Nenda kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1:26.
Na Biblia inasemaje?
Inasema hivi, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Akasemaje? Fanye mtu kwa mfano wetu.
kwa sura yetu.
Amesema tumfanye mtu kwa mfano, kwa sura Nani anasema hayo?
Wetu, yetu. Mungu.
Bwana. Hebu anza usikie anachosema hapa.
Mungu akasema.
Anasemaje? Mungu akasema. Biblia imesema Mungu wakasema, ila Mungu
Hapana. Sema.
ni umoja ama ni wingi?
Moja.
Umoja. Sasa sikiliza sasa anaposema, sikiliza anavyosema. Akasemaje msomaji?
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Nilitazamia iwe na nimfanye mtu kwa mfano wangu. Badala yake Biblia inasema tumfanye kwa mfano wetu, tu na wetu na yetu. Tumfanye mfano wetu, sura yetu. Hapo anakueleza nini hapo? Hapo ni wingi ama ni umoja?
Wingi.
Kwa hivyo anasema Mungu akasema mmoja. Lakini ona anavyosema yeye, tu mfanye kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Na hiyo ndio inayotajwa ni Mungu.
Sikiliza vizuri. Ili wale ambao Ibilisi anapojaribu kutuondoa kile ambacho Biblia inasema, usije ukamtegea sikio. Amefunuliwa katika wingi. Na ni Mwanzo 3 mstari wa 22. Wakati Adamu ameingia dhambini, sikiliza tena kauli yake ile ile.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu.
Akasema, aha, Mungu akasema, umoja huo, huyu mtu amekuwa kama nani?
Sema, mmoja wetu.
Mmoja wangu, wetu.
Pana.
Bado kwenye kesi ya dhambi ilipoingia, amesema ni Mungu mmoja, lakini anapotenda, anapojifunua, anaeleza kuna zaidi ya nafsi moja. Na hapo natembea na lugha hiyo ya Kiswahili, na hata ningeenda ya Kiingereza hivyo hivyo, wala sihitaji kwenda kwa Kiebrania. Ameeleza kabisa, akizungumzia Elohim ambayo iko kwenye plural, na kuanzia ule mstari ile Kumbukumbu la Torati, Bwana Mungu wetu, ile neno Bwana na Mungu wetu, Elohim, Yahweh, Yehova, yani Yehova ambaye ni Elohim ni mmoja, lakini katika wingi. Halafu mtu aliyeshiba wali maharage aseme a ni nafsi moja. Biblia itatueleza vizuri ili tujue fearful is the mission of the Holy Spirit, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetaka atueleze Baba, atueleze Mwana. Na mtu yeyote akinena kinyume chake atabaki na dhambi isiyosamehewa, kwa sababu ni yeye pekee anaweza kutueleza Yesu ni nani na Baba ni nani. Ni yeye pekee yake. Na ndio maana tunafuatilia kuona ikiwa ndivyo, tunataka kujua alivyoelezwa katika Biblia, neno alilolivuvia yeye mwenyewe. Tunataka tujue alichosema mwenyewe, sio ufafanuzi wa mtu yeyote yule, lakini Biblia itatueleza. Utume maalum wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 6 na mstari wa 5 na wa 6, wakati wa mnara wa Babeli. Angalia kauli ile ile. Hebu soma hapo.
Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Na mstari wa 6.
Bwana akasema,
Bwana akasema, hiyo ni umoja. Aha.
tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno walilokusudia kulifanya.
Hey. Taifa moja, lugha moja, Aha. Hey. Naam. Angalia mstari wa 7.
Haya, na tushuke huko.
Haya, na tushuke. Hasemi na nishuke. Bwana akasema na tushuke.
Amen.
Yaani ndio vitu ambavyo tunahitaji kufahamu Biblia. Tuko kwenye Mwanzo bado tunaenda na Kumbukumbu la Torati, tuko kwenye Torati yenyewe, lakini tutaenda mpaka kwa manabii, tuende mpaka Agano Jipya, tuone mpaka kitabu cha mwisho cha Ufunuo. Mungu anavyojieleza ni Mungu mmoja, lakini zaidi ya nafsi moja. Na tushuke, tushuke tukawachafulia usemi. Na Mungu anasema hivyo. Mungu anasema hivyo. Nenda Isaya, katika magombo ambayo hayana changamoto ya wazushi, critics, heretics, wale ambao wanapinga karibu kila kitu. Kwenye gombo la nabii Isaya hakuna heresy wala critics pale. Sasa hebu sikiliza anachoeleza nabii Isaya, sura ile ya 6. Hebu soma ule mstari wa kwanza hadi wa 3, halafu twende mstari wa 8 tuone hicho ni kitu gani kinasemwa hapa.
Mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
Aha. Alimuona nani?
Bwana
Hiyo Bwana imeandikwaje hiyo?
kwa herufi kubwa ya kwanza.
Herufi namna gani?
Kubwa.
Aha.
Ameketi juu ya kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana.
Naam. Kilichoinuliwa juu sana.
Na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Jaza hekalu.
Juu yake walisimama maserafi.
Na serafi walikuwa wamesimama.
Kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Kwa mawili,
Kwa mawili amefunika uso wake, na kwa mawili amefunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Kwa mawili, kwa mawili wakaitana.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Aye, sikiliza walivyokuwa wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa nini? Dunia yote imejawa utukufu wake. Nenda mstari wa 8. Huyo Bwana anayetajwa hapo sasa anatoa mission, anatoa utume kwa nabii Isaya. Sikiliza mstari wa 8.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema,
Nikasikia sauti ya akisema.
Bwana akisema,
Hapo ni umoja ama ni wingi?
umoja,
Sauti ya Bwana akisema. Sikiliza alivyosema.
ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, yetu.
Kwa ajili yetu.
Ni kipindi cha nabii Isaya. Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Hizo takataka wanazoandika wazushi wasio na roho wa Bwana, Mungu ni nafsi moja, msizikubali. Ni takataka zilizo nje ya neno la Bwana. Msile pumba, mtapata utapiamlo.
Amen.
Na hao wameamua kupenyeza kwenye kanisa la Bwana. Ndio maana hii mada imekuja kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ndio pekee inayoweza cross check na kubounce dhambi na kila heresy. Na tutaendelea kuja kuona jinsi alichofanya wakati wa mitume, kwa wakati wa heresy, wakati wao. Utume wake ni maalum. Huyo ni Nabii Isaya, one of the major prophet aliyezungumza mengi kuhusiana na Injili na kuja kwa Yesu mara ya pili. Huyo ni Nabii Isaya na anaeleza habari hizo kwa ajili yetu. Nenda Agano Jipya, na tunashukuru kwamba aliyetutambulisha kwamba Mungu ni mmoja na nafsi zaidi ya mmoja akaziweka wazi, si mwingine ni huyu Yesu mwenyewe. Nenda kitabu cha Mathayo sura 28 na mstari wa 19.
Basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanye wanafunzi, mkawafanye kuwa wanafunzi,
Alafu kuwa nani? Aha.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alitusaidia kufahamu ule wingi unaenda mpaka namba ngapi. Only Jesus Christ ndiye aliyetuonyesha wingi unaishia namba 3. Na baadhi ya watu wanaosema hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ni Mungu Baba pekee, ni wale waliobatizwa kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana hao watu mkiwasaidia wakaendelea kukataa, warekebishwe ushirika. Wameikana imani. Usione kwa nini kwenye ubatizo hatusemi kwa jina la Yesu, ingawa hilo jina la Yesu ndio limebeba yote hayo. Tutakuja kuona huko baadaye. Ndio maana inakuwa vivid, clearly, peculiarly. Inaeleza kabisa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na anayesema hivyo ni Yesu mwenyewe. Na unajua hajalitaja jina hapo, ametaja cheo. Baba ni cheo, Mwana ni cheo, na Roho Mtakatifu ni cheo. Ila amesema kuna jina. Liweke tu kwanza, litulize uko baadaye. Kwa hivyo anachokieleza, anaeleza wabatizwe kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu.
Mwana, Roho Mtakatifu.
Halafu mtu anasema ndio yule yule Baba, eti anajigeuza anakuwa Mwana, anajigeuza anakuwa Mtakatifu. Hiyo ni tafsiri yako ya wafuga minyoo. Eti anajigeuza geuza, ndio huyo huyo Baba, ndio huyo. Yesu anasema ni Baba yupo, na bado anasema Baba yetu uliye mbinguni, yeye akiwa hapa bado anabatizwa, sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa. Na wakati huo Yesu yuko Yordani kwenye maji, Roho Mtakatifu anashuka juu yake.
Amen.
Halafu mtu aliyezaliwa karne ya 21 anasema ndio huyo huyo anayejigeuza.
Ituko.
Na watu nao wanatoa masikio yote na macho, wanaona ni chakula wamekaribishwa mezani.
Ndio maana Roho Mtakatifu ana utume wa kuhakikisha uungu unawekwa bayana.
Amen.
Kwa sababu bila kumjua Mungu hakuna wokovu. Maana Yesu alisema Yohana 17 mstari wa 3, alitamka huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, Yesu Kristo uliyemtuma.
Mungu
Bila kumjua Mungu hakuna wokovu.
Amen.
Na Ibilisi anajua akishafifisha Roho Mtakatifu ameafifisha Yesu Kristo, na akishafifisha Yesu Kristo hakuna Mungu.
Hakuna kumjua.
Ndio maana Roho Mtakatifu anabaki kumkubali, atapotea. Kwa sababu mission of the Holy Spirit is to let you and me know what and who is God. Sema Mungu ni nani? Kwa hiyo Yesu ndiye alitulimiti ile wingi wa Mungu mmoja, alitulimiti katika namba 3. Halafu watu wanasema ni fundisho la Wakatoliki. Katoliki waliandika Biblia lini? Yaani leo ina maana dhehebu lolote likifundisha neno la Bwana, kwa hiyo tuseme ni la kwao. Ungeniambia hivi, hilo neno lililoandikwa tunalosoma hapa liliandikwa na Wakatoliki. Kama Wakatoliki wamelijua ukweli huo, maana yake Roho wa Mungu amewafunulia. Na halijawahi kuwa la Waadventista, halijawahi kuwa la Wakatoliki, halijawahi kuwa la Baptisti, halijawahi kuwa la Mennonite, halijawahi kuwa la Presbyterian, halijawahi kuwa la Methodist wala Anglikana wala yoyote. Ni neno la Bwana lenye uzima.
Amen.
Maana watu wengine ukishawaambia na Katoliki, anatoa macho, narudi nyuma. Wewe unashindwa hata kujua Katoliki kanisa lilianzishwa lini. Kwenye Biblia mpaka inaandikwa na malizika. Kulikuwa na dhehebu la Roman Catholic?
Hapana.
Si ni sawa na wale ambao wakishaona kwenye juu kwenye cover la Biblia kuna msalaba, wanasema hii ina msalaba. Lakini wakati huo huo ukisoma Biblia sioni fahari ya juu ya jambo lolote isipokuwa msalaba wa Kristo. Mwisho utachana chana mpaka na picha. Ukiona kwenye picha ya mtu ukutani unaona sanamu. Hayo mambo yanaanzaga hivyo kuwa mjanja mno na mwenye roho wa Mungu kuliko wengine na alichoeleza. Ndipo shida inakuaga hapo. Ni sawa na watu ambao walishagaacha kula nyama, sasa wameifanya kuwa timazi ya kuchorea barabara. Yeye ni mtakatifu, wengine sio watakatifu. Nao watu ni wakali kuliko pilipili kichaa. Hiyo dini ya Nebukadneza haipo na haikubaliki. Wewe umeacha nyama, sawa. Kwa nini unalazimisha familia nzima waache? Wewe nani alikupiga viboko ukaacha? Unajua hii dini ya kifarisayo ya kipagani haipasi kusimama.
Amen.
Angelikuwa Mungu anatumia nguvu, nani angelikuwa mpagani hapa? Wewe waeleze uzuri unaouona katika hicho. Sio uanze kusema hapa marufuku, si nyama sitaki, maziwa sitaki, mayai sitaki. Kwani wanakuwekea kwenye tumbo lako? Bahati nzuri sio ninyi, ni wale ambao hawajaji. Haleluya.
Amen.
Yaani wewe unajifanya mtakatifu. Mje mnionyeshe watu hao nipambane nao. Hawana akili ya neno la Bwana. Wanahitaji akili ya neno la Bwana. Tunajua afya ni ujumbe wa Mungu kwa watu wake. Hajakuita wewe uchore barabara. Kuna wengine nao kule walifanya hizi kesi mpaka na za kupika siku ya Sabato. Sabato ya wageni ilikuwa kule sehemu moja Dar es Salaam. Na niliambiwa na mwanafunzi wakati nafundisha pale University of Arusha. Wakati nafundisha habari ya Writings and the Philosophy of N.G. White. Anasema hawa nafundisha darasani, akasema pastor, yani imetokea Sabato ya wageni. Watu wamepika wali maharage Ijumaa. Na ni Sabato ya wageni, kesho yake wakala. Kama vile walikuwa na katapila kwenye matumbo. Waliungurumisha siku nzima. Hii dini ya wapi? Ya wapi hii? Ndio wale wale wanaoleta rura na kupimia wake zao urefu wa nguo kwenda chini. Yaani huu upagani huu. Wewe unapima huku wakati shida iko kwenye ubongo. Kama una uwezo kapime kwenye ubongo.
Ubongo haupimiwi hivyo, bongo unalishwa neno. Halafu unachukua nguo unasema hizi naenda kuchoma. Hizi nguo zimekuja kwa sababu siko kwenye brain. Wewe unachoma hivi vya nje, umeacha ubongo. Ubongo hauchomwi kwa kiberiti chako. Utakapokufa wewe, nani atakayeendelea kuchoma? Na ukisafiri? Ndio maana baadhi ya familia alipokufa fulani, dini ikafa nyumbani. Ni vizuri ujue aliyekufa na aina ya dini yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hao watu ni wakali kama pilipili, lakini wanaona ni watu wa kiroho. Kama Yesu anasema chagueni hivi leo, nimekuwekea njia hii na hii, wewe unaweka lazima, inatokea wapi? Kwa hivyo hicho ndicho anachoeleza yeye mwenyewe. Anaeleza juu ya ukweli wa kujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliofanyaje.
Yetu.
Kwa Korinto ya kwanza sura ile ya 13 mstari wa 14. Wakorinto ya pili. Wakorinto ya pili sura ya 13 mstari wa 14.
Korinto wa pili 13:14.
Anasemaje?
13:14 wa Korinto wa pili. Inasema
Anasema
neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
na pendo la Mungu
na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu
na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Ametaja Yesu Kristo, Mungu hapo ametaja kwa maana ya Baba, akataja na ushirika wa Roho nani?
Mtakatifu.
Ukae pamoja nasi sisi wangapi?
Wote.
Wote. Na utaona mpaka kitabu cha Ufunuo. Yaani kitabu cha Ufunuo mwanzoni na mwishoni kinaanza na utatu, kinafunga na utatu. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 na Ufunuo sura ya 22 mstari wa 16 hadi wa 18. Ufunuo 1 mstari wa 4 na wa 5.
Yohana, kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe juu, na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko, kwake yeye aliyeko,
Ndio. Eha. Neema. Neema na iwe kwenu na amani zinatoka kwa nani? Neema na amani zinatoka kwa nani? Yeye aliyoko,
na aliyekuwako na atakayekuja,
aliyekuwako na atakayekuja. Moja. Mbili, zinatoka kwa nani tena?
na zitokazo kwa roho saba,
Zitokazo kwa roho ngapi?
saba
Nini zinatoka huko? Neema na nini?
na rehema.
Wewe.
Neema na amani.
Amani mura.
Neema na amani
Zinatoka kwa aliyeko, aliyekuwako na atakayefanyaje? Hapo anazungumzia Baba.
atakayekuja.
Zinatoka katika roho ngapi pia?
Saba
Saba. Halafu zinatoka kwa nani msomaji?
walioko mbele ya kiti cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo,
Eha. Zinatoka kwa nani pia?
kwa Yesu Kristo
Ametaja Baba, ametaja Roho Mtakatifu, ametaja Yesu Kristo
shahidi aliye mwaminifu.
ambaye ndiyo shahidi mwaminifu. Nenda Ufunuo sura ya 22 mstari wa 16 hadi 18. Kitabu kinamalizia zile sura zikitaja huyo. Hebu soma
Ufunuo 22:16.
22 mstari wa 16 hadi 18.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Yesu mwenyewe Yesu ametuma malaika kushuhudia kwa kanisa. Mstari wa 17.
Haijaisha.
Nenda wa 17.
17.
Aha.
Na Roho na bibi harusi waseme,
Roho na bibi harusi wasemeje?
waseme njoo.
Njoo.
Na ayasikiaye asema njoo.
Na aseme nini? Sasa unasikiliza Bwana Yesu ametajwa 17, unaona sasa ni nani anasemwa?
Roho.
Roho Mtakatifu. 18.
18. Namshuhudia kila mtu aliyesikia maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yoyote akiyaongeza, Mungu
Mungu atafanyaje?
atamuongezea hayo mapigo.
Hapa baada ya kutumia aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja, ametumia neno Mungu. Laiti ningelipata nafasi ya kueleza. Ndio maana kitabu cha unabii wa kitabu hiki nimejadili hayo mambo waweze kuona, maana baadhi ya watu wanadanganya watu wengine ya kwamba hakuna utatu mtakatifu, na baadhi ya maeneo wanayosema ni kwamba mbona hawajaona kiti cha Roho Mtakatifu. Subiri, subiri tu kidogo mchana huu, subiri tu.
Maana wanaofikiri kiti ni kile anachokalia nyumbani kwake, na wajui kitabu cha Ufunuo kimekuja kwa njia semeino. Semeino ambayo ameanza kabisa mstari wa kwanza, aliyetufunulia. Ile neno ni semeino katika ishara, haijatumia, na ndio tunaita apocalyptic prophecy, unabii ambao ni tofauti na wengine manabii wengine, unatumia symbols, ishara na alama na nini. Na ndivyo mtu akishasoma, yeye akasoma kiti anaona ni kiti, hivi na vile anakuwa na vile. Hapa tunaona kitabu cha Ufunuo kinaanza na utatu, kinamaliza na utatu. Lakini hebu angalia kile ambacho kinaelezwa juu ya Roho Mtakatifu mwenyewe, maana ili ufahamu, ona anavyojitaja sasa mwenyewe. Naomba usikilize vizuri anavyoelezwa yeye mwenyewe, anavyojitaja. Aha. Kwanza nenda Agano la Kale, tusome Samueli ya pili sura ya 23 ule mstari, soma Samueli ya pili sura ya 23 mstari ule wa 4 na wa 5.
Samueli wa pili.
Soma wa 3 na wa 4.
Samueli wa pili 23.
Mstari wa 3 na wa 4.
3 na 4 inasema. Mungu wa Israeli asema.
Anzia mstari wa 2 na wa 3. Soma mawili tu, wa 2 na wa 3.
Roho ya Bwana ilinena ndani yangu.
Roho ya Bwana ilifanyaje?
Ilinena ndani yangu.
Hiyo ni nafsi hiyo, ilinena ndani yake. Aha.
Na neno lake likawa ulimini mwangu.
Likawa kwenye ulimi wangu.
Mungu wa Israeli alisema.
Sikiliza sasa, pale ameanzaje? Roho wa nani?
Roho wa Bwana.
Alinena na nani?
Alinena nami ndani yangu.
Angalia huyo Roho wa Bwana anavyotajwa na Nabii Samuel. Anatajwaje hiyo? Anatajwaje kitabu cha Nabii Samuel? Kinasemaje mstari wa 4?
Mstari wa 4.
Bwana.
Mstari wa 4.
Mstari wa 3, mstari wa 3.
Mungu wa Israeli alisema.
Mungu wa Israeli alisema.
Mwamba wa Israeli aliniambia.
Sasa sikiliza vizuri, kwa sababu usomaji wetu huwa mara nyingi una challenge unaposoma Biblia. Ndio maana tunarudia haya maneno uweze kusikia popote ulipo. Watu wanaposoma Roho wa Bwana alinena nami na neno lake kinywani mwangu. Mstari wa 3 unaeleza huyo aliyenena ni nani. Na mstari wa 3 unasema ni nani?
Mungu.
Mungu wa nani?
Wa Israeli.
Tena ni nani huyo? Tena ni mwamba. Ndiye aliyesema. Ameanza Roho, anamalizia Mungu. Halafu mtu aseme amna, Agano la Kale alisemi. Subiri vipimo. Sikiliza. Sikiliza kile ambacho Biblia inaeleza. Kama kwa Samuel hatutaelewa, nenda kwa Isaya. Isaya sura ya 6 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10.
Isaya 6:8.
Utume wa Roho Mtakatifu, Isaya 6 mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Ona Roho Mtakatifu anavyonena mwenyewe, yeye ni nani? Kwa sababu ndio aliyewatuvuvia manabii kuandika. Ndio maana nasema anavyonena mwenyewe. Hebu soma.
Kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikisema.
Sauti ya nani?
Ya Bwana akisema.
Ile Bwana imeandikwaje?
Herufi kubwa.
Herufi nini?
Kubwa ya
Ambayo kwa Kiebrania ndio Yahweh, Yehova. Alisikia Yehova akisema. Soma msomaji.
Ni mtume nani?
Aha.
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Aha.
Ndipo niliposema.
Ndipo niliposema Isaya, nipo Bwana, nitume mimi.
Mimi hapa. Nitume mimi.
Endelea mpaka mstari wa 10.
Naye akaniambia,
Huyo Bwana akamwambia Isaya, nenda Isaya, waambie watu hawa, mutasikia hamtafahamu, mutatazama msione.
enenda, ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia, lakini hamsifahamu, fulizeni kutazama, lakini msione,
Unoneshe mpaka mstari wa 10.
Unoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao,
Unoneshe moyo wa watu hawa, weka inta kwenye masikio yao, fumba macho yao,
ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao,
wakaona wakafanyaje? Wakasikia akafanyaje?
na kufahamu kwa mioyo yao, na kurejea na kuponywa.
Wakafahamu kwa mioyo yao, Wakarejea wakaponywa. Yaani ujumbe aliopewa utume wa nabii Isaya ulikuwa nenda, fanya masikio yao yasisikie, fanya macho yao yasione, fanya mioyo yao inenepe wasiweze kupokea. Mpaka ndio nabii Isaya akasema for how long? Mpaka lini? Ukiendelea hapo chini, Mungu anasema hubiri mpaka Israeli imebaki maganjo. Preach until nobody to be preached. Yaani hakuna, yani ndio maana sikiliza watumishi wa Mungu walioko hapa, endeleeni kusema ukweli mpaka wote wamekufa. Kama bado wako hai, Wanakuja kanisani, tunakutana nyumbani, keep on preaching. Yaani hicho anachotueleza Mungu anamwambia Isaya, sikiliza nabii Isaya, usije ukakata tamaa, maana wataweka pamba, wataziba masikio, watashindwa wasielewe. Nataka kukuambia hivi, endelea kuhubiri. Isaya akasema, sasa nahubiri kwa ajili ya nini? Wewe hubiri mpaka wote wameuawa. Kwa hiyo unaposikia watu bwana wanakatisha tamaa, watu hata waitikii. Hey, Isaya aliambiwa usikatishe tamaa, kwa kuwa kuna watu wanahitaji kuhubiriwa. Siku amekufa, ameenda makaburini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, huyo ndio hawezi kuhubiriwa tena. Lakini kwa kuwa tuko hai, ni message iliyotaka Isaya hubiri mpaka hakuna aliyebaki hai.
Amen.
Na ndio maana ni jaribu kwa wahubiri wengi wanaoamua kuwapendezesha watu, maana wanasema watu hawatakusikia. Hubiri mpaka wamepotea. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka uone, maana tumesema Bwana ndiye aliyetoa unabii utume huo kwa Isaya. Nataka usikie Biblia ikieleza huyo Yehova aliyeketi kwenye kiti cha hicho inuliwa juu, ambao maserafi wanasifu mtakatifu mtakatifu. Nani aliyesema tumtume nani aende kwa ajili ya watu hawa? Isaya akaitikia, kisha akamwambia nenda kafulize, nenda kahubiri, nenda kafundishe, nenda. Tuangalie ni nani aliyesema. Matendo sura ya 26 mstari wa 25 mpaka mstari wa 27. Utume wa Roho Mtakatifu ni maalum kabisa. Matendo sura ya 26 mstari wa 25 mpaka 27. Ona kinachoelezwa. Nani huyo anaitwa Bwana kwenye kitabu cha nabii Isaya, anayetajwa Yehova aliyehubiri? Matendo sura ya 26 mstari wa 25 hadi 27.
26, 25.
Neno la Mungu linasema,
Inasema hivi. Lakini Paulo akasema, sina wazimu, Festo mtukufu, bali nanena maneno ya kweli na ya akili kamili.
Akasema, sina wazimu, Ni 20 ngapi hiyo Matendo?
25, 26, 25.
We, nilisema Matendo 26 mstari wa 25 hadi 27.
Niko hapo.
Uko hapo? Hebu sogea.
26.
26.
Kwa maana mfalme anakuja.
Naam.
Anajua habari za mambo haya.
Aha.
Nami naweza kusema naye kwa ujasiri, kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Sio hiyo. Sio hiyo ninayozungumza. Ngoja niangalie vizuri hapa, kwa sababu hicho ninachokihitaji sio hicho. Kutakuwa kuna jambo moja tu hapa ambalo nalihitaji ili tuweze kuliona wote kwa pamoja. Matendo, ninazungumzia mstari ule wa 20 na hebu nenda Matendo 28.
28.
Matendo 28, hebu angalia hilo fungu la 25 linasema nini?
25 nasema, na walipokuwa hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao. Ni hiyo.
26.
26. Akisema, enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu.
Hilo hilo.
Na kuona mtaona wala hamtatambua.
Sasa hebu ngoja kidogo, hapo umesoma mstari wa 20 ngapi huo?
26.
Naanzia mstari wa 25.
25.
Hiyo ndio nayohitaji, 25 na 20 hadi 27.
Na walipokuwa hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao.
Aha. Kaenda zao.
Paulo alipokwisha kusema neno hili moja, ya kwamba Roho Mtakatifu alinena vema na baba zetu.
Moja, Nani alinena vema na baba zetu?
Roho Mtakatifu.
Nani alisema vema?
Roho Mtakatifu.
Nani alisema vema? Mkusanyiko. Alisema vema Roho Mtakatifu na baba zetu kwamba
Kwa kinywa cha nabii Isaya.
Kwa kinywa cha nabii nani?
Isaya.
Sikiliza alichosema.
Akisema, enenda kwa watu hawa, ukawaambie, kusikia mtasikia, wala hamtafahamu, na kuona mtaona, wala hamtatambua.
Alisemaje? Aha. Waambie nini? Lakini kuona wala Kwa nini?
Kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa.
Imepumbaa. Kule alitumia neno moja, imekuwa mizito. Fanya mioyo yao iweze kunenepa. Make their heart fat. Fanya imekuwa mizito ili
Na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao wameyafumba,
Wa kusikia, wameyafumba wenyewe,
wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kubadili nia zao, nikawaponya.
ndiyo mioyo yao, wakabadili nia zao, nikawaponya. Nani alisema na Isaya maneno hayo? Nani alisema na Isaya maneno hayo?
Roho Mtakatifu, Roho ya Bwana.
Kule kwenye Isaya ametajwa ni nani? No, no, no. Kwenye Isaya sura ya 6 mstari wa 8 amesema, ametumia neno gani? Bwana Yehova ndiye aliyesema na Isaya. Paulo anasema huyo aliyemwambia Isaya ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Halafu wafuga minyoo watueleze huyo Roho Mtakatifu ni nguvu. Biblia inamtambulisha Roho Mtakatifu ndiye Bwana. Yaani application ya neno Yehova, jina la Yehova. Mtu anapoamua kuiruhusu Biblia iseme, itamsadikisha Roho Mtakatifu ni Yehova, ni Bwana. Na huyo ndiyo aliyesema katika Roho Mtakatifu. Maana ndiyo ameandika Wakorintho ya kwanza sura ile ya 7 mstari wa 9 kwamba nami nina Roho Mtakatifu. Halafu amenena Roho Mtakatifu kwa kinywa cha Paulo anayetupatia tafsiri, aliyenena na Isaya na kumpa ule utume uliotisha ni Roho Mtakatifu, na kule anatajwa Bwana Yehova. Halafu watu wa karne hii watueleze Roho Mtakatifu sio Mungu. Yesu alitoa tahadhari, atabaki na dhambi isiyosameheka. Usilete uinjinia wako kwa neno la Mungu. Usilete udaktari wa mwili wa mwanadamu kwa neno la Bwana. Unajua Waadventista baada ya kusoma miongozo ya Biblia, na wao wanaamini ni wanatheolojia. Sio ninyi, ni wale ambao hawajaja. Na kisha kwa sababu Mungu ana nia njema ya kutufundisha neno la Bwana, tumefikia hatua sasa tumeamua kusoma tunayopenda na hatutaki kusikia neno likijidhihirisha lenyewe. Ndio watu wameamua kufuata vitabu vya theolojia vya wanatheolojia mbalimbali ambao wana utapiamlo wa neno la Bwana. Na watu wakawafuata kwa sababu wana uhusiano nao unaojua wewe mwenyewe. Baki na uhusiano wa neno la Bwana na Roho Mtakatifu anapojishuhudia mwenyewe ya kwamba ni nani. Ngoja uone, unaweza ukasema huyo ni Paulo ndiye anatafsiri. Sikiliza wapendwa, ukiona anasema huyo ni Paulo, maana yake ameamua yeye ndiye achague lipi ni neno la Mungu na lipi sio neno la Bwana. Na hiyo ndio hatari ya kukufuru Roho Mtakatifu, maana waliyanena wakiongozwa na nani? Nenda kitabu cha Matendo, twende kwa Petro ambaye ni miongoni mwa wale viongozi wa kanisa ambao Yesu aliwaweka. Petro anatamkaje? Matendo sura ya 5 na ule mstari wa 3 na mstari wa 4 juu ya Roho Mtakatifu aliyekuja juu yake siku ya Pentekoste, anayenena alinenaje katika kinywa chake?
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Petro akasema, Anania, kumwambia Roho Mtakatifu.
Kumwambia Roho Mtakatifu uongo.
Unamnena, huo ni mstari wa 4.
Wa tatu.
Nimesema Wa tatu.
Wa tatu.
Hebu soma vizuri sasa.
Narudia. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Akasema, Anania, Kumwambia uongo nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Na kuzuia kwa asiri sehemu ya thamani ya kiwanja. Fungu la 4.
Fungu la 4. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali Aha.
yako. Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo
Uwezo wako. Mbona imekuwaje hata ukaweka kitu gani?
Ilikuwaje hata Neno hili moyoni
Neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo nani?
hukumwambia uongo mwanadamu, Mwanadamu, bali Mungu.
Bali Mstari wa 3 unasema kwa nini umemnenea Roho Mtakatifu uongo? Mstari wa 4 unasema huyo sio mwanadamu, huyo ni
Mungu.
Jihadhari. Jihadhari. Hao ndio waliokuwa na Roho Mtakatifu.
Hao ndio wanaonena Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini wasio na Roho Mtakatifu watasema Yesu amelaaniwa. Hakuna atakayekiri ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mpaka awe na Roho Mtakatifu. Maana yake ni hii, kama mko humu mliotembea na hayo makapi, msipotubu tutabaki na dhambi isiyosamehewa. Waonyeni wale mnaowajua, waelezeni ukweli huu, kwa sababu Bwana ana ajenda. Hii ndio kauli ya Yesu, kisha akapaa. Atakuja Roho Mtakatifu, ataeleza uungu ni kitu gani pekee yake, atafafanua Yesu ni nani, atafafanua Baba ni nani. Na ukipishana na huyo, umepishana na mbingu mpya na nchi mpya.
Amen.
Hicho ndicho kinachoelezwa. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 mstari wa 13 ndiye anayebariki na anatia uhai. Ufunuo sura ya 11 mstari wa 11 ndiye anayetia uhai, anaitwa Roho wa uhai, ndio anavyoitwa hapo. Ukienda kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 4, Roho ya Bwana iliniumba, ndiye anafanya maneno hayo na anatia uhai, na ndiye anayeeleza. Soma 14 13 Ufunuo. Ufunuo 14 mstari wa 13. Angalia inavyotajwa Roho Mtakatifu.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Sauti ikisema, andika. Asema nani?
Naam, asema Roho.
Huyo anayesema ni nani?
Roho.
Andika, heri ndiye anayebariki kanisa wanaokufa akiwa waaminifu, asema Roho Mtakatifu. Baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Huyo Roho Mtakatifu huyo. Nenda Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5, kisha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6. Uangalie anakopatikana. Ndio maswali yanakuja, mbona hatuoni kiti chake? Sikiliza anachoeleza.
Anasema.
Anasemaje?
Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti ya ngurumo.
Kiti cha enzi Umeme na sauti ya ngurumo.
Na taa saba za moto.
Taa saba za moto.
Zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi.
Zikiwaka mbele ya kiti cha enzi.
Ndizo roho saba za Mungu.
Hizo ni roho saba za nani?
Za Mungu.
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6. Mbele ya kiti cha enzi. Ndio nakuja kueleza kwa nini Roho Mtakatifu anapotajwa kwenye kitabu cha Ufunuo hatajwi kama ameketi. Anayetajwa ameketi ni Baba, aliyeketi ni Mungu Mwana. Kwa nini Roho Mtakatifu hatajwi kama ameketi?
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama.
Akaona ndio Amesimama.
Alikuwa kana kwamba amechinjwa.
Amechinjwa.
Mwenye pembe saba na macho saba.
Macho saba.
Ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia.
Roho saba za Mungu Zilizotumwa duniani. Sikiliza ndugu zangu, katika mkutadha wa kitabu cha Ufunuo, Baba na Mwana ndio wanaotajwa akiwa wameketi, ambao keti sio huko tunako kuona sisi, nilieleza hapo nyuma. Lakini Roho Mtakatifu amefunuliwa katika mission to the church. Ndio unaona ametumwa aje. Ndio unaona ile lugha ya kwamba naenda kwa Baba, nitamtuma Roho Mtakatifu aje. Maana Yesu mkono wa kuume na amesimama. Kwa Stefano aliona amesimama ili ambaka hapo amtie moyo wakati anapigwa mawe. Lakini pia hapo anasema amesimama, Yesu Kristo amesimama. Na ili ujue ya kwamba Roho Mtakatifu akiwa mbele za Bwana amesimama, na Yesu akiwa pale kama ana kondoo, Baba pia yuko pale. Kitu cha kukusaidia wazi kabisa kuondokana na uongo wa hii adui, nenda mstari wa 11 hata mstari wa 13. Naam, sikiliza anachoeleza uone mpaka mstari wa 12. Hebu nenda hapo usome usikie. 11, 12, 13.
Nikaona nikasikia sauti ya malaika narudia.
Nikasikia
Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi.
Za wapi? Kulikuwa na malaika pale ikulu wamezunguka,
Na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000.
na wale wenye uhai wanne, na wale wazee 24, 10,000 mara. Na unajua ndio maana wengine wakifika hapo wana calculate.
Wanakokotoa. Unajua namba ya mwisho ya tarakimu ya Kiebrania ni 1000. Inapozidi pale utasikia wanafanya 1000 mara 1000, 10,000 mara 10,000. Ndio maana unaona wanawake wale wanaimba, wanasifu kwa Daudi. Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua maelfu. Sio kwamba anataka ufanye mahesabu ya laki na milioni na trilioni. Maana yake ni kwamba wingi wa watu, wingi wa viumbe. Kwa hiyo usipojua wewe unakomaa na mahesabu. Kumbe wao namba yao ya mwisho ni 1000, na wakiwa ni wengi, kwa lugha ya kueleza kwa Kiebrania wanasema 1000 mara 1000, 10,000 mara 1000. Ndio maana yake tu. Kwa hiyo wako pale kwa wingi wao. Ona wanachokifanya, wakafanyaje msomaji?
Wakisema kwa sauti kuu,
Ona wanasifu, wanasemaje?
astahili mwana kondoo aliyechinjwa,
Mwana kondoo unastahili ibada,
aliyechinjwa, kuupokea uweza na utajiri na hekima, na nguvu na heshima, na utukufu na baraka, na baraka.
na hekima, nguvu na heshima, na utukufu na nini? Na baraka. Endelea mstari unaofuata.
Na kila kiumbe kilichoko mbinguni,
Kila. Sikiliza sasa ili ujue vizuri. Wale wanaosema Yesu ameumbwa, naomba usikize vizuri. Na wanaosema Roho Mtakatifu ni nguvu, naomba usikiliza. Kila kiumbe kilichoko wapi?
kilichoko mbinguni
Sasa kinatajwa. Sikiliza.
na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake vilisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu
Na juu ya nchi, na chini ya nchi, na juu ya bahari, vyote vilivyomo ndani yake, vikasemaje? Baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye kiti cha enzi, mwana kondoo hata milele.
na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi, na yeye mwana kondoo hata milele na milele.
Kisha akafanyaje msomaji?
Na wale wenye uhai wanne wakasema,
Ona sasa wenye uhai wanne pale, halafu amina.
wakasema amina. Na wale wazee wakaanguka
Wale wazee wakaanguka wakasujudu.
wakasujudu.
Ndio maana lazima ujue, yani wanasujudia nani? Wanasujudia mwana kondoo. Wanasujudia nani? Wanasujudia Mungu Baba. Wanasujudia nani? Roho Mtakatifu aliyesimama pale. Na utaona Roho Mtakatifu, utaona mwana kondoo, utaona Baba, mmoja wao akisujudu. Badala yake wanasujudiwa.
Amen.
Na ni Mungu pekee anayeabudiwa. Wanaotajwa kusujudu ni malaika, wazee, walio hai. Utaona nafsi hizi tatu zilizo hai, mojawapo ikisujudu, kwa sababu ni Mungu, na Mungu anasujudiwa, Mungu anatukuzwa, Mungu anasifiwa. Hii ndiyo maana Yesu akasema jambo la pekee, bakini mjini mpate kuvikwa uwezo utokao juu. Hatutaenda kama hatujajua Mungu ni nani.
Amen.
Ni Roho Mtakatifu atakayetusaidia Mungu wetu ni nani. Ni mmoja. Hebu njoo sasa, naomba mwanandoa mmoja aje hapa. Napomalizia kwa kielezo hiki, njoo hapa. Mtu aliye na mke wake hapa. Njoo. Njoo na mke wako, safi. Takenya mugaka, tacha hanu. Kasi mpejenga nango.
Aliho gete na nangwe.
Ehe. Sogororo wanisare wako.
Wanisare wane.
Ehe. Seba bambirije. Ehe. Musimize utumba na rugirigete. Biblia inasema katika Mathayo sura ya 19 na mstari wa 5. Hebu soma msomaji usikie vile ambavyo Mungu ametupatia njia sahihi ya kujua huyu Mungu mmoja, nafsi tatu za milele, maana yake nini? Hebu soma.
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Akasema, kwa sababu hiyo babaye na mamaye tambatana mkewe, watakuwa mwili mmoja. Tena mstari wa 6,
Hata wamekuwa si wawili tena, wawili tena, wawili tena, wawili tena, bali mwili mmoja,
hata wamekuwa sio wangapi? Wamekuwa sio wangapi? Kanisa wamekuwa sio wangapi? Bali hawa ni mwili mmoja, sio mwili mmoja, lakini nafsi ngapi?
mwili mmoja, mbili,
Mungu anachoeleza, mume na mke wanapounganishwa na yeye wanakuwa mwili.
moja,
Hajasema ni nafsi moja, amesema ni nafsi ngapi?
Ndio maana ya Mungu mmoja nafsi tatu. Kama huwezi kujua kielezo cha yeye ni nani, ametupatia ndoa tujifunze maana ya kuwa Mungu mmoja nafsi tatu. Kile vielelezo vinavyoelezea, oh, Mungu ni kama yai, mara lile kaa jeupe, halafu lile kaa lake, halafu ndani ute mweupe, halafu katikati wa njano, ni vielelezo duni, hafifu na havifai.
Havistahili.
Na baadhi ya vitabu vyetu pastor vina maelezo hivyo. Hata kile imani za misingi 28 katika lugha ya watoto. Ganda la yai halina sifa na ute. They are not equal in nature. Havina asili moja. Ganda ni ganda na ute ni ute na njano ni njano. Anaposema Yesu katika Yohana 10:30, mimi na Baba tu moja, equal in nature, equal in purpose, equal in authority, life and derived, life and borrowed. Tutakuja kuona jioni ya leo. Na hiki kinachosema tukishindwa kuelewa ndoa ni nini, tutashindwa kujua Mungu ni nani. Na ndio maana watu wanatendeana hiana, mke na mume, wakati Mungu anawajua ni mwili mmoja. Kama leo hawataki kukiri ndoa ni mwili mmoja, wanashindwaje? Ndio maana watu hao wanaokataa hakuna utatu, wanakataa habari ya ndoa na ndoa zao hazitasimama. Maana kielelezo cha kweli cha Mungu mmoja nafsi tatu, tumepewa ndoa. Zaidi ya hapa ni utapiamlo. Ni utapiamlo. Ametupa kielelezo cha kujua Mungu mmoja nafsi ngapi? Tatu. Hebu leo uko wito wa watu walioko hapa wanaohitaji kukiri imani hiyo. Hiyo imani mchana wa leo ya kwamba nimejua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Mungu ni mmoja na nafsi tatu, na kama kuna namna yoyote nimtilia mashaka, naomba nisamee. Kama bado ni imani yako ama unahitaji urejee katika imani hiyo, simama pale ulipo mchana huu wa leo, simama pale ulipo. Na kama sio imani yako usisimame, wewe achana nayo tu, hatutalazimisha chochote. Ila wale wanaosema Mungu ni mmoja na nafsi ni tatu, hao kwa mara nyingine Mungu anawaita tena waweze kusimama. Mchungaji Makunja ataomba mchana wa leo, maana ndiye anayefundisha mafundisho makuu katika kipindi ambacho Mungu amempa kwenye makambi haya. Atakuja kuomba leo juu ya fundisho hili kuhusu Mungu. Huyu ndio Roho Mtakatifu anayenena nasi. Tembea tu basi uje hapa. Na kama ni shauku yako kwamba Bwana asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu ndiye anayetueleza, ndiye anayenena na kanisa, mwenye sikio asikie. Hii ndiyo Roho anosemayo kwa watu wake. Mungu mmoja, nafsi tatu. Basi ataomba, na baada ya ombi ndipo waimbaji watakuja kumsifu Bwana. Lakini hii ndio imani. Na ukisharuhusu ibilisi akabofya kuafifisha Roho Mtakatifu, huna Yesu, huna Baba. Hutakuwa umekosa, umekuwa mpagani na utabaki na dhambi isiyosamehewa. Ni kwa sababu hiyo Yesu alisema atakuja Roho Mtakatifu.
Baba, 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 tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi. Hata wewe mwingine tumetenda dhambi isiyoweza kusameheka. Tunakuomba utusamee dhambi, tusamee. Leo tunaungama, tunaungama Baba, tunatambua uungu mtatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, nafsi tatu za uungu, lakini mwili mmoja, mwili mmoja. Mfano wake ni ndoa, na ndivyo ilivyo. Tunashukuru sana kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tunashukuru Roho Mtakatifu aendelee kunena, aendelee kutuhubiri, tubadilike, tuweze kukiri na kuishi sawa na mapenzi yako. Baba, ponya roho, ponya roho hizi, tuokolewe, tupate uzima milele. Asante kwa kuwa umetenda. Umetenda. Naona Roho wa Mungu anagubika kutano hili. Mafuriko. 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 Umeumba upya. Maana unaendelea kutuumba. Umetuumba. Tunakuwa viumbe vipya. Ya kale yapite. Sasa ni mapya ya uzima. Mapenzi yako yatimizwe. Tumekuona. Tumekuona katika mkutano huu. Tumekuona. Tumekuona. Asante kwa kuwa umetenda. Umetenda. Umebadilisha watu wako. Badilisha watu wako wote. Wote. Na hakuna ambaye Mungu wa mbinguni atapotea. Wote tumekuchagua wewe. Tumekuchagua wewe. Asante kwa kuwa umesikia. Ujibu maombi yetu. Kwa jina la Yesu Mwokozi tunakuomba, wote semeni amen.